Siasa, ujue huyo ameniconsult. Sababu mimi ndio Prime Minister Kenya and abroad. O Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Oh, leo nataka kuambia ukweli. Kuna mtu nimesikia anasema hapa ati Jaluo hawezi kuwa president.
Yawa.
Huyo ni Jaluo mwenye anatumia akili kama helmet kama Rigathi Gachagua. Kwa sababu Wajaluo ndio wamekuwa president kwa hii dunia mzima. Barack Obama alikuwa kabila gani? Alikuwa president ya wapi? Na hiyo ndio superpower. Huyo mtu anaongea ati Jaluo hawezi kuwa president. Watu wamekuwa president hapa hizi countries za Afrika. Wengi wao ni Wajaluo. Umejua si Wajaluo tumedominate, tumeingia kwa kila country na tunasumbua huko. Hata huyu Osama bin Laden, kuna raia anaitwa Osama bin Laden. Osama bin Laden alikuwa Jaluo. Amesumbua hata sasa hajawahi olewa. Huyo ni Jaluo. Mtu mwingine anakuja kuongea hapa ati Wajaluo hawezi kuwa sijui kiongozi. Watu wamekuwa wakina Obote. Obote alikuwa kabila gani? Jaluo. Obote Magufuli alikuwa kabila gani? Ala, mtu ametoka Nairobi na gari ya matanga anakuja Jacaranda kusema ati Jaluo hawezi kuwa president. Shame on you.
Yawa.
My friend, sisi tunataka kusema hivi. Sasa hii mnasema affordable housing ni mbaya. Kama Raila Amolo Odinga ndiye akikwambia bibi yako amebeba twins, unaanza kununua napkin. Sasa hii Raila Amolo Odinga ashapeana title deed ya 5 acres. Lakini mkitaka kujua Raila ni mjanja. Affordable housing inajengwa kwa shamba yetu na title deed ya Raila ndiye amebeba. Kwa hivyo mtu asiwahi sema ati hiyo ni project ya serikali. Hiyo ni project yetu. Ruto akimaliza term yake 20, hiyo ni project yetu. Wajaluo wanagawana. Hata sisi pia tuhame kwa mto. Si sisi tulilaniwa mto. Wakikuyu wanatoka nyumbani wanakuja kugrab shamba kando ya mto huku. Wanajenga nyumba aina kabisa, nyumba ikaa hivi ya mabati ya ghorofa. Wajaluo wanaenda wanaingia. Unalala kwa nyumba saa 8 ya usiku, maji inakubeba inakupeleka nje.
Yawa.
Mjaluo ametoroka maji Kisumu, amerudi Nairobi tena anapatana na mawe. Ukienda nini Soweto, Wajaluo ndio wanaishi kwa maji. Ukienda Kibera, Wajaluo ndio wanaishi kwa reli kwa mawe, kwa maji. Ukienda hapa nini Mathare, Wajaluo ndio wanasombwa na maji mpaka wanaendea boti na Kisumu. Sasa Ruto anawajengea affordable housing, Mjaluo mwingine mwenye anatumia akili kama helmet bana anapiga hiyo nini? Hiyo agenda. Alafu mtu anasema hapa ati tunaishi kwa nyumba ya Kikuyu. Kwani tunaishi bure? Kosa kulipa huyu Kikuyu mwezi moja. Mimi Kikuyu mwenye najua ni mzuri, ni mwenye amekufa na umeswa amenuka.
Yawa. Correct.
Huyo ndio Kikuyu mzuri. Mimi nataka kusema hivi, huyu Rigathi Gachagua mwenye mnasemaga ati atasimama president. Rigathi Gachagua hana quality ya kusimama president. Kitu ya kwanza, dressing code yake haimaanishi hata anaweza kuwa president. Juu koti zake ni kama koti za Mbuta Lukanzu, Pepe Kale, Awilo Longomba, hizo ndio koti zake.
Yawa.
Sasa tuko na musician ama tuko na president? Huyo mtu sahi government imempiga marufuku. Hawezi simama Kenya 10 years. After hiyo 10 years sahi Rigathi Gachagua ako na 70, 69 years. After hiyo 10 years atakuwa na 79. Rigathi Gachagua anaweza simama na 90 years. Na Mungu yake inakaa hivi. Umejua Raila anaenda gym ndio kwa maana hata anasimama akiwa na miaka 100. Lakini Rigathi Gachagua after 10 years tutakuwa tumemsahau. Sisi Mount Kenya tunatambua mtu mmoja. Kithure Kindiki. Huyo ndio kingpin ya Mount Kenya. Huyo ndio mtu ambaye ako na maendeleo. Huyo ndio mtu ambaye amesoma. Umejua Wakikuyu wote hawajasoma. Watu wanawacha shule standard 7, dawa ya mende sumu ya panya.
Yawa.
Dawa ya mende sumu. Siku hizi wamebadilisha hiyo soprano. Siku hizi ni kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndio pesa. Huyo ndio Kikuyu mwenye amesoma. Kwa hivyo Mount Kenya mwenye amesoma ni Kithure Kindiki. Huyo ndio tumeona vitu zenye amefanya. Alisimamia Ruto kesi ya Hague. Ruto akatoka. Hapa Kenya amekuwa deputy wa Ruto. Sasa Ruto analala tu Nyanza. Sasa Ruto hana kazi. Kithure Kindiki anafanya kazi zote. Ruto sasa anajifunza Kijaluo.
Yawa.
Anasema huko wanu wachwado mana tich. Kwa hivyo by 2027 Nyanza, Nairobi na Kenya mzima, kama hujui Kijaluo unaenda Mount Kenya.
Kuna wasiwasi.
Kama Ruto ndiye anajifunza Kijaluo, wewe ni nani? Mimi nataka kusema hivi, wenye wanataka kusimama na Ruto, kung'ang'ana na Ruto, hawako Kenya, hata jui wako wapi. Kwa sababu unasema Matiang'i, Matiang'i yako Germany, analisha bulldog huko za wazungu.
Yawa.
Huyu mwingine mwenye mnasema sijui nani huyu Gachagua, Watermelon naye wacha kuongelea. Watermelon hata barabara ya kuenda kwao ni vumbi, hata yeye mwenyewe ako na homa.
Yawa.
Barabara ya kuenda kwao ni vumbi. Asiposalimia Ruto vizuri, hata tengeneza hiyo barabara, ataishi kwa hiyo homa. Kwa hivyo huyo mtu usiwahi kusema. Hapa Kenya Ukambani mwenye anaweza kuwa kiongozi na watu wale mzima mapema ni Mike Mbuvi Sonko. Huyo ndio mtu ambaye ako na roho ya binadamu.
Huyo ndio mtu ambaye angekuwa kiongozi hapo Ukambani. Lakini Kalonzo Musyoka, Kalonzo kama shida imemchapa mpaka nywele hakuna kwa kichwa. Mnataka kuongeza shida nyingine ya Wakenya.
Eyawa.
Atakuwa president. Atakuwa sangapi? Mnataka nywele yote ishe kwa Kalonzo. Mtu mwenye anaweza tambua nini Ukambani ni Mike Mbuvi Sonko. Na sasa hii unaona venye Oscar Sudi wanatumia pesa za serikali vizuri. Oscar Sudi, sisi tunakuomba ukuje kwa bunge la mwananchi Jacaranda, usaidie vijana wa Jacaranda. Tutaungana tutengeneze group, utuletee na sisi pia posho mill. Na sisi hatutakutusi. Kuna watu wengine hapa Sudi alipea posho mill, wakaenda wakachukua wakaenda nyumbani wakarudi kutusi Oscar Sudi.
Imeibiwa.
Sisi tunataka Oscar Sudi tuletee hizo vitu mapikipiki zenye ulinunua. Sisi pia tuna support serikali. Utuletee hata sisi pia gari. Tuendeshe gari zetu hapa Nairobi. Oscar Sudi anafanya kazi mzuri. Kwa hivyo kama mtaki Ruto, is either mpigie Raila Amolo Odinga ama mpigie Oscar Sudi. Hao peke yake ndio wenye watasimama debe. Ikifika 2027, huyu Rigathi Gachagua mwenye mnasemanga, huyu atadungwa dawa mbaya apelekwe mahali Miguna Miguna yuko. Hii Kenya tuko na 4 arms of government. Na kama huyuko hapo ndani, utatuambia wewe ni nani? Kwa hivyo sisi tunamalizia nikisema hivi. Hapa Kenya saa hii watu walikuwa wanasema ati Ruto bila break. Saa hii ni Ruto kwa mteremko na break imekatika.
Eyawa.
Na ikifika 2027, tukikuona tu juu ya gari ati Muriega, Muriega regi. Zile vitu zenye zitakuwa zinapita juu yako zenye sitaita jina yao. Sisi 2027 tunajua Ruto hana competitor. Na juu Ruto alitangazwa na 7.2 million. Tunataka kuassume kura ya Wakikuyu wote watoe 4 million. Ruto atabaki na 3.2. Jaluo Raila alipata 6.9. Toa kura ya Kikuyu wote hiyo 1.5 yenye mlitupea. Toa ya Wakamba. Wachia Raila 3 million, ongezea Ruto. Hiyo ni 6.2. Nairobi ni yake. Mombasa ni yake. Northeastern ni yake. Sasa hiyo Ria wako Nyanza wamezaa. Oria moja kuna watoto 100.
Eyawa.
Nyinyi naye hamtaki kuzaa. Ati Kikuyu moja akizaa mtoto mmoja lazima anunue Probox ndio azae wa pili. Oria naye wanasema kila mtoto anakuwa na sahani yake. Oria wanazaa na wanaishi kwa nyumba na waendi kazi na watoto wanakula na tena ni matajiri. Mimi nataka kuambia vijana, kila kijana akisimama hapa ati yo Ruto tupe kazi, vijana hawana kazi. Hii watu wenye wamezoea hii kamera hii, huyu hata uchukue upeleke kazi, kesho utamuona amerudi hapa.
Eyawa.
Utamuona hapa. Kwa hivyo ile kazi yenye mnaweza tupea mzuri, Oscar Sudi tuletee pikipiki. Hawa vijana waendeze pikipiki, ikifika jioni tunakuja kutusi Gachagua hapa. Hiyo ndio kazi yenye mimi naweza fanya. Mimi sina kazi ya kuajiriwa, usiniandike kazi. Mimi nataka unipe pikipiki naendesha huku. Nikichoka na kuja Jacaranda na kunywa kahawa napata nguvu ya kutusi Rigathi Gachagua. Kwa sababu huyo ndiye adui peke yake. Asante.
Nywele zote hawa.